Ambavyo pia mimi ni matunda ya serikali, nimesoma Yombo chuo cha watu wenye ulemavu, lakini elimu niliyosoma nikaona nielekeze kutengeneza vifaa saidizi kwa walemavu wenzangu, na nilipata mkopo ambao uliniwezesha kidogo kuendeleza hiki kipaji cha ubunifu huu. Kwangu najivunia, muendelee kutuwezesha ili tufanye na zaidi.
Tunapohimiza kule shuleni kwamba tupeleke watoto wenye ulemavu wakasome bila ubaguzi, ukweli unajidhihirisha. Hongera sana, fanya kazi nzuri sana na uendelee, na nikuhakikishie kwamba macho ya serikali yapo, waheshimiwa mawaziri wako hapa, hatutaacha kuunga mkono jitihada za kibunifu nzuri zinazojenga taifa kama hizi za kwako.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka sasa kwenye mamlaka za serikali za mitaa, Mheshimiwa Rais amefanikisha jumla ya vituo 7414 vya kutolea huduma za afya. Vituo hivi ni vile vilivyokuwepo na vituo vilivyojengwa katika awamu ya sita. Zahanati 6258, vituo vya afya 967 na hospitali zenye hadhi ya wilaya 189.
Kwenye afya amefanya,
Shika, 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 shika. Ninapenda sasa nitumie fursa ya mkutano huu wa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri kusisitiza masuala muhimu yafuatayo. La kwanza ni kuhusu udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Hamasa kubwa inahitaji kutolewa kwa wananchi ili kuzingatia kanuni za afya bora na kuchukua hatua madhubuti za kujikinga na maradhi hayo. Ni vema elimu itakayotolewa izingatie ujenzi na matumizi ya vyoo bora katika ngazi ya kaya, shule za msingi na sekondari, vituo vya afya na stendi kwenye njia kuu zote za usafiri. Lakini la pili, serikali imejizatiti kushughulikia changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya afya zikiwemo za kifedha kwa kuendelea kutafuta njia za kuongeza rasilimali fedha zitakazogharamia huduma za afya kwa ufanisi zaidi. Jambo la tatu, ili kuimarisha huduma za afya na usimamizi shirikishi, serikali imenunua na kusambaza magari ya kubebea wagonjwa, magari ya kusaidia ufuatiliaji na vifaa vingine zikiwemo mashine za kisasa za kidijiti. Napenda kuwaagiza waganga wakuu wa mikoa na wa halmashauri kuvitunza vifaa hivyo na vingine vitakavyonunuliwa ili viweze kutumika kwa muda mrefu na kutoa huduma kwa watu wengi zaidi. Jambo la nne, hali ya utunzaji wa kumbukumbu za matumizi ya dawa na vifaa tiba bado hairidhishi. Hospitali na vituo vya afya havina utaratibu mzuri unaoonyesha matumizi sahihi ikiwemo bakaa ya vifaa hivyo. Kwa hiyo ninawaagiza kuimarisha eneo la utunzaji wa kumbukumbu ili kuleta ufanisi katika utunzaji wa dawa na vifaa tiba na kuepuka upotevu. Jambo la tano ni kutopatikana kwa baadhi ya dawa muhimu kwenye hospitali na vituo vya afya ngazi ya tatu, na hasa dawa za magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama kisukari na magonjwa ya moyo. Na pendekezo langu kwa Wizara ya Afya, ninawaomba mpitie upya mfumo wa utoaji wa dawa. Jambo la sita ni kuhusu elimu ya matumizi sahihi ya dawa na hasa za maumivu na antibiotics ambazo zikitumiwa kiholela madhara yake ni makubwa. Jambo la saba ni kuhusu kiapo cha kitaaluma cha uadilifu. Utoaji wa huduma za afya unaongozwa na kiapo cha maadili kinachohimiza kufanya kazi kwa kuzingatia miiko na maadili. Mkiwa wasimamizi wakuu wa utoaji wa huduma za afya katika maeneo yenu, ninapenda kuwakumbusha mkasimamie kwa karibu utekelezaji wa kiapo cha maadili katika kuwahakikishia wananchi huduma bora.
Mbili, tatu, amekata utepe kuzindua sasa.